Mami, naona nyumba yako umeirembesha na picha kweli. Naomba utuelezee tu kama
Okay. Huyu ni daddy, my husband.
Ehe.
Majina.
Eh.
Anaitwa Meja Kaloki.
Wow.
Ndio huyo tena.
Ndiye yule bado. Aha.
Huyu ni mimi nikifanya wakati nilipata degree ya masters.
Wow.
Huyu ndio kijana mwenye alifanya hii shule ikue. Ndio anaitwa nani, Nicholas Wisile.
Ah. Aha. Aha.
Na hii ni familia yangu.
Mhm.
Lakini sasa ni wakubwa.
Eh, wamekuwa watu wakubwa.
Wote sasa hiyo pia ni family, ni watoto wangu.
Aha.
Wakiwa wote.
Aha.
Yesu sisi tukiwa huyu ndio last born.
Nyinyi mkiwa fresh.
Yeah.
Aha, okay.
Na huyu ndio last born yangu.
Aha.
Ako nini Moi Forces.
Aha.
Huyu msichana anafanya law na huyo ni msichana huyo married.
Aha. Aha. Wow, na nilikuwa natazama nyumba yako nika realize unapenda carvings kama hapa, na naona safari yako na Mungu ni kama ilianzia mbali, kwa sababu hata nikitazama kwenye ukuta naona picha za Yesu, Maria, Mkatoliki kweli.
Kabisa.
Tushirikishe.
Yeah, mimi napenda sana mambo ya Mungu na napenda Mungu sana kwa sababu kama sio Mungu
Ehe, ehe. Mhm.
sioni kama ningekuwa hapa nimesimama.
Ehe.
Kwa hivyo na huwa nashukuru Mungu sana na napenda sana mambo ya Mungu because he's the ultimate, he's the beginning and the end.
Ehe. Mhm. Mhm.
Na yeye ndio amenifikisha.
Hawa wanadada wako hapa unaweza wa advise aje katika wao kutembea na Mungu?
Tembeeni na Mungu, si ndio? Na all the time give, naambiaga watoto wangu hapa shule, always give thanks, si ndio?
Eh, eh. Ehe.
Because always remember, hata maji kama hii, unaweza kuwa na maji kama hii, lakini kama Mungu hajakuwezesha uimeze, yeah, so everything is God, si ndio?
Yes. True. Mhm. Uikunywe. Ehe.
Tuweke maisha yetu yote kwa Mungu na he will never let us down.
Wow. Ehe. Wow, kabisa. Kumbuka leo tumefika Ongata Rongai tukamtembelea Mama Alice, na alipokuwa anajitambulisha alituambia kwamba yeye amebahatika kuwazaa watoto wanne na ana watoto wengine watatu ambao walikuwa wa dadake aliyeaga. Tulibahatika sana kupata mmoja wa wale watoto watatu ambaye pia ni mwalimu katika shule hii ya Potters Academy. Sasa mimi nitamkaribisha ajitambulishe, alafu atuambie yeye kwake Alice ni nani.
Asanti. Kwa majina naitwa George Magezi Munyoki.
Mhm. Ehe. Wow. Ehe.
Vile umesema, Alice Kaloki is my mother, adoptive mother.
Mhm. Wow. Yes.
She came into my life at the right time.
Mhm. Mhm.
She's a person I respect and highly love as a mother.
Mhm. Wow. Wow.
And for the school, the school is the best.
Yes.
It is the best place.
Okay. Mhm.
I've worked for her for many years.
Mhm.
We've never had any disagreements whatsoever. She's a good director.
Mhm.
She's a role model.
Mhm. Mhm.
She's the best mother in the world.
Wow. If you are told today, are you married?
I'm not.
You are not married. You planning to get married?
Yeah.
Ah, good. Now, what are those qualities you see in your mom, Alice, that you would wish your future wife awe nazo?
Having a kind heart,
Uh-huh.
being patient with people, somebody who can forgive easily, and somebody who is loving, a big heart.
Yeah. Uh-huh. Wow. A big heart.
Yeah.
Wow, na sasa unajua kuna kuanga na shida sana kati ya mother-in-laws na daughter-in-laws. Supposing umeoa shida kama hiyo ikatokea, how are you going to handle it?
I'll handle it in the best way possible.
How?
I won't be biased.
Nani, oh, you won't be biased.
I won't.
Oh, okay. That was a by the way. So, tell me, you've been working in this school, eh?
Yes.
Na umeniambia kwamba hamjakosana, hamjapitana na Alice, irrespective of her being your mom, she has treated you as an employee, yeah, with respect and discipline and everything else.
Yes.
Now tell me, what are some of the challenges ambazo you as a teacher now umeface katika hii shule?
Zile challenges napata ni some parents maybe are uncooperative.
Aha.
Some students pia wako na issues zao za kinyumbani, wanaleta issues za nyumbani shule, but we solve them.
Mhm. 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 Aha.
Hazitoki nje, we do it internally.
Mhm. Wow. Now I want you to talk to that parent out there ambaye labda ako na mtoto na hajui. Yes, maybe amesikia juu ya Potters today, si ndio? Na angependa kuleta mtoto wake katika Potters. Sawa? Ni nini hicho chenye kinafanya Potters Academy iwe special from the other academies within the area? Talk to that parent.
What I would like to tell that parent out there is Potter's Light Academy is the best school in Ongata Rongai. It provides the best education a kid can ever get. It's like a second home to a kid. That's all I can say. The teachers are also very, very talented in what they are doing. They have what is required to do their jobs. Yeah.
Wow, mtazamaji mwenyewe umeyasikia yale ambayo mwenzetu hapa ametuambia, na kama wewe ni mzazi, kwangu najifundisha kwamba unapopata ama unapobahatika kumtwaa mtoto ambaye si wako, mpende kama ni wako, jinsi Mama Alice alivyofanya. Leo tumebahatika kutembea hapa tukamtembelea Alice akiwa mgeni wetu wa heshima katika kipindi cha Heko Wanawake. Sasa tuambie, wewe ni nani? Kwa sababu tumeingia hapa tukakukuta.
Okay, my name's are Vivian Naori, and I'm a class teacher PP1 class, and I'm glad to be their class teacher.
Wow. What do you enjoy the most with this class?
What I enjoy the most about this class is that the children are always caring, loving to one another, no bullying, they're just happy.
Aha. Again. And shine forever. Mtazamaji wa Heko Wanawake ndani ya Capuchin TV, umekuwa na mie Celestine Waka Leonard, na leo hii jinsi nilivyokuambia ni kwamba tulimtafuta mwanamke wa nguvu ambaye ni Alice, akatukaribisha kwake, ametushirikisha maisha yake, na pia tumebahatika kukutana na wanafunzi. Hawa ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wanasoma katika shule hii aliyotueleza jinsi alivyoianzisha. Labda wewe ni mwanamke pale nje, unajitazama, unaona kwamba labda hujasoma ama maisha yako labda hayawezi fananishwa na maisha ya mwanamke mwingine. Basi ndani ya Heko Wanawake sisi tunakutambua na tunajua kwamba you are able to do more than what Alice has done today. Na kama wewe basi ni yule mwanamke ama unamfahamu mwanamke yeyote yule ambaye maisha yake yamebadilisha maisha ya watu wengine, nipigie simu kwa 0717424866, au ukipenda unaweza niandikia ujumbe mfupi kwa 21129. Tovuti zetu ziko wazi, tuko kwa Facebook, tuko kwa Instagram, na pia kwa vyovyote vile unaweza nitafuta in person. Nimekuwa nahodha wako Celestine Waka Leonard, na hadi wakati mwingine, Mungu mwenye utukufu akubariki, ili nawe pia uwe mwanamke wa nguvu.